Yale maombi na mdomo wake, yani hakuna namna unaweza ukaufunga hivi. Nikaona ni kitu cha ajabu, na nikamtazama, ni mtumishi mkubwa sana ambaye natamani, ni mtumishi mkubwa sana. Wakati najiuliza na tafakari ile ndoto, nikajua Mungu anasema nami kwa habari ya huu mstari. Ameweka walinzi ambao hawatanyamaza kimya, ambao hawako tayari kunyamazishwa na shetani, wako tayari usiku na mchana kuja GOJEH Ministries kumlilia Mungu, kumkumbusha mapenzi yake yaweze kutimizwa. Nikasema ngoja nianzie hapo hapo. Haleluya, haleluya. Kwa uko mahali hapa usikatishwe tamaa. Wewe umeitwa kumwomba Mungu, wala usipate elimu tofauti inayokuhubiria kwamba hapa labda mimi si napoteza muda, hapa labda mimi hakuna nachofanya, haya maombi labda hayafiki kule mbinguni. Ukionyeshwa katika ulimwengu wa roho, hiyo spidi ulionayo utaiongeza. Haleluya. Ukionyeshwa vile ambavyo unatamka na vinatokea katika ulimwengu wa roho, unatamka na Mungu anatengeneza, anatengeneza, anasubiri miezi 9 kizaliwe, hautanyamaza kimya. Haleluya. Haijalishi yuko ambaye anakutandika usiku na mchana. Haijalishi yuko ambaye anahakikisha unakosa hamu ya kuomba. Haijalishi yuko ambaye anakukatisha tamaa ya yule baba unazungumza naye, au mtazami yeye, unamtazama baba unayemzungumzia, unayezungumza naye usiku na mchana, yaani masaa 24. Ni maono yetu ili kanisa asikosekane mtu kwa sekunde anamlilia Bwana hapa. Akitoka huyo anaingia huyo, akitoka anaingia, akitoka anaingia, masaa 24 mnyororo tu hapo. Hata kama kuna mtu anapiga watu, akifika hapa hatagusa mtu. Hata kama kuna korona inapiga huko nje, ikifika hapa inasalimu amri, kwa maana wako walinzi wasionyamaza kimya. Kwa hiyo lengo kuu la somo hili ni kumwomba Roho Mtakatifu siku ya leo atujaze, tuwe na muda na kina cha kumwomba Mungu.